Tunashukuru kwa mradi huu wa maji ambao umetufikia kwa mwezi huu wa 8. Tumepokea mradi vizuri, tunashukuru kulingana na changamoto tuliokuwa nayo. Tulikuwa tunatumia maji ya kisima, tukachimba kisima, tunatumia pampu. Ni gharama kubwa zilizoweza kuingia pale kwa ajili ya kusukuma maji kwa ajili ya pampu, lakini pia maji ya kisima hayakuwa salama sana kama maji tunayotumia kwa sasa haya mradi huu wa maji. Maji ya kisima yalitusababishia shida nyingi za magonjwa ya tumbo kwa watoto. Hata tulivyojitahidi sana kuyachemsha na kuyatumia kwa usalama, lakini bado hali ilikuwa ni kubwa kwa ajili ya magonjwa ya typhoid, matumbo, UTI. Lakini sasa kwa kweli tendency hiyo imepungua kwa kiasi kikubwa sana. Lakini hii ni kwa sababu ya impact ya maji tunayotumia sana, kwamba ni maji ambayo ni salama na tunashukuru sana. Na matumizi ya maji haya tunatumia kama kupikia na kunywa kwa watoto, kuoga, na wanapooga ngozi zao zinaonekana ni laini, ni nzuri tu, hazina shida.
Haya maji ni safi na salama.
Kabla mabomba hayajawekwa, kwa kweli tulikuwa tunahangaika sana na swala la maji. Tulikuwa tukichota kwenye visima vya kuchota na mabakuli. Tukienda saa 12 tunarudi ni saa 6. Kwa kweli wakina mama tulikuwa tunahangaika sana kupitia maji. Mpaka wengine tulikuwa tunakosana na mabwana zetu. Ukienda kisimani unarudi saa 6, nasema ulikuwa haupo kisimani, kumbe unasubiri maji kuchota na bakuli. Kwa kweli tulisumbuka, lakini kwa sasa hivi tunashukuru kwa kweli tumepata mabomba, tunakunywa maji safi na tunashukuru. Yalikuwa ni ya foleni, ukienda asubuhi saa 12, saa 6 ndio unarudi. Kwa kweli tulikuwa tukihangaika, ila kwa sasa ni chapu kwa haraka, dakika 0 umerudi nyumbani.